Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story ya mtu na stori zake mjini bwana.
Yep. Okay.
Ya, sasa na Wema Sepetu pia.
Okay.
Mada inamuhusu Wema Sepetu. Na jana nadhani jana uliwaletea.
Ya Wema Sepetu na familia ya Mama Dangote.
Aliweza bwana kuposti picha moja makini sana hapa ambayo mpaka hii sasa hii ndio make up sasa.
Okay. Imezidi yani. Unajua mpaka jana nilikuwa namwangalia sema sasa mbona Wema wangu kabadilika mpaka rangi. Yaani hao ndio nasikia kwamba mwanamke akiamua kujipodoa alafu akarudi jioni akasema ninawe uso, kesho unakuta ndoo imejaa rangi. Kwa sababu ni mambo mengi sana amejitwika kama nini, ma makeup, ma nini, makoba, anaweka marangi, ma lipstick, yani akija kunawa kesho ni rangi ya kupaka kwenye ukuta kabisa. Wanawake wetu wa siku hizi. Lakini zamani mwanamke alikuwa anajipaka tu mafuta yake, anaingia mtaani, anapiga mafuta ya kutosha, anaingia kitaa. Yaani kwa ndio hivyo zamani, lakini sasa hivi hapana, mwanamke bila makeup anakuambia sijatoka nje, siwezi kutoka. Siwezi kabisa. Mambo ni moto.
Wema Sepetu amekuja na kuposti hiyo picha siku ya jana.
Okay?
Kaandika tu kwamba this and that. Alafu akaweka emoji ya kufumba macho na kutoa ulimi nje. Zuchu akaja akasema Wema nakupenda sana. Jackie Cliff akasema chikichuna wangu. Juma Lokole akaja kuweka emoji ya kupenda sana. Jasmine akaja kuweka emoji ya kupenda sana. Jokate Mwegelo akaja kuweka emoji ya kupenda sana. Kusa akaja akasema my baby, na wengine wengi mastaa.
Sawa sawa.
Kwamba alikuwa amewaka.
Walimuelewa? Nikapendeza sana.
Kiufupi alikuwa amewaka.
Na watu walikuwa wanauliza, sasa mbona kwa sema kwamba mwanamke una mimba? Mbona leo tulioni tumbo limejaa? Vipi? Namna gani tena?
Akaja tena akaposti picha nyingine akasema kwamba binti yake Isaac Ibrahim Sepetu. Romy Jones akaja akasema hivi uko chuo gani mama? Kama nishakuona IFM hivi. Esma akaja akasema kwamba ikawaje leo?
Ikawaje tena jamani, imekuwa hivyo?
Ikawaje leo? Karima Story bwana amekuja kuchukua hizo picha na akachukua pia ujumbe wa Romy Jones kwamba hivi upo chuo gani? Kama nishakuona IFM hivi. Karima Story akaja akasema nyie Wema Sepetu amenoga kamwili on point kama mtoto wa chuo kikuu.
Katoto kama kako vizuri sana kawa maskini.
Ila Wema Sepetu alishawahi kusema hiki kitu. Wananiona sasa hivi kama mwathirika, lakini itafika stage wanizoee.
Sasa wataniona tu kawaida, watanifurahia mwili wangu. Kwa Wema Sepetu anakapenda sana watu wengi.
Kwa kweli
Katika watu unajua, katika mastaa ambao wanapendwa Tanzania hii, Wema Sepetu unaweza kawa kwa wanawake anaweza kawa nafasi ya kwanza kwa sababu kila mtu Wema Sepetu, Wema Sepetu hakanaga makuu na mtu pia, alafu ni kama mtu ambao kanaonekana ni kapole, yani hakana mambo mengi sana.
nyota ina.
Kako vizuri sana kiukweli. Kanapendeza kenyewe, kanapendeza pendeza, kapole.
Sasa Karima Story anasema kwamba Wema Sepetu kanoga balaa, amekuwa kama binti wa chuo.
Kama mtoto wa first year kabisa yani. Katoto ka moto. Yule mjesa anakuambia nishakuona wapi chuo, nishakuona chuo gani hivi? Kama vile FM fulani hivi nini? Unafanania hivi.
Sasa kwamba Romy Jones unaisemea Uturuki. Huyu na mwalimu wake yupo, jamaa ana meno kama mahindi, Mnigeria fulani hivi, anajimama la kizungu, mpiga nyoka balaa, mpiga nyoka mwenzetu huku Takei. Jamaa kanitoka jina, sijui anaitwa jina gani, linaishia na Disadati. Anasema kwamba kitu kama hicho. Naona wanachombezana sana Instagram. Romy kamseme kwa Nasibu, maana naona usaliti umeanza.
Kwa hiyo kuna ana mshikaji wake.
Jina linaishia na Disadati.
Mpiga nyoka. Mpiga nyoka huko Takei. Wapiga nyoka mimi najua ni wale kwa huku Bongo Bongo kuta mpiga nyoka na wale wizi wa mafuta kwenye magari ya watu wamepakiwa na mpiga anaiba mafuta chapu mara moja anatembea. Kwa hiyo wenyewe utakuwa unafanya hiyo kazi huko kwa Takei. Kwamba ndo atakuwa ndo mpenzi wake. Okay.
Sasa anasema kwamba anasemea Uturuki, lakini anasema alikuwa anamaanisha anasomea Uturuki, yani chuo cha Uturuki, na mwalimu wake yupo jamaa fulani hivi ana meno kama mahindi, Mnigeria fulani hivi, anajimama la kizungu, mpiga nyoka mwenzetu kutakee.
Okay.
Kwa sababu kwamba yani hapo kasema kinafiki IFM.
Kwamba mna title mbaya. Ujishtukie bro.
Wanani sasa?
Sijui.
Wakina RomyJones wana title mbaya. Au yule aliyesema kwamba chuo wanapiga nyoka kwa K.
Wenda. Kwa sababu kwamba namuonaga Wasibu. Namuonaga Wasibu pale kama sikosei. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba da eti tabia sijui nini. Kwa sababu kwamba Romy Jons umenichekesha sana ise. Kwa sababu kwamba Romy Jons alienda kufanya nini IFM? Kwa sababu kwamba kumbe hata wewe unamuonaga pale brother. Unasema kwamba da ise Romy Jons umenichekesha sana. Mwingine sasa kwamba Romy Jons wewe ni fala sana ise. Wewe sasa kwamba Romy Jons mchoro sana wewe, mchuro sana wewe. Kwa sababu kwamba Romy Jons umeona sijui anasomea chuo gani. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Romy Jons ile unajua kutafuta watu maneno. Kwani usikae kimya ise brother.
Okay.
Sasa kwamba namuonaga pale UDSM. Huyu hapo mwingine anasema kwamba da huyu mtoto kama wa chuo kweli kweli. Kwa sababu kwamba Romy Jons ndio uandike kwa herufi kubwa. Kwani una undugu gani na bwana Job? Na bwana Jobu? Anasema mimi sijapenda kwa kweli. Kwani RJ the DJ, RJ baby. Mwingine anasema kwamba Romy Jons eti mimba imeenda wapi kaka Bili? Mbona sioni tena?
Mimba ya dada haionekani. Lakini mwenyewe alishasema kwamba hana mimba, ni story tu za watu, lakini bado watu wakaendelea tu kuamini kwamba ni mjamzito. Lakini pia anaweza kuwa na mimba afu akawa kwenye hivyo alivyo, akaeditiwa ikaonekana tumbo hana.
Sasa kwamba Romy Jons je basi. Sasa kwamba ile mkaka mkorofi. Kwa sababu kwamba we nyapia nyapia wa chuo lazima uonge ndinga, sio headphone tena.
Honge ndinga.
Sio headphone.
Kwa waga anahonga headphone. Kwa maana yake wanachuo wanataka magari.
DJ
Unakuta mtoto yuko first year, second year anakuambia nataka nipate gari, yani ninakuja nalo chuo utapatia wapi? Kwa uzuri wake tena hisi atahongwa ndinga.
Ila watoto wa chuo sasa hivi unangu unajua kitaka mteke mpe ndinga hata EST tu. Tosha kabisa.
Ya, mpe tu hapa gari, yani utawachukua na atakuheshimu sana. Au ulikuwa unaweza kumpa gari lakini ile gari lake ndio anatumia kubebea tu vya wanafunzi wenzie sana vya chuo, na kwa naye twende ni.
Au tu bwana twake tutakuwa tunamwazima.
Atakashika itoa kwa vipi naweza sema anakupigia baby uko wapi? Nimeingia mkoani mara moja. Ah, baby njoo uchukue gari. Mshikaji wangu ameenda mkoani. Ndio hivyo hawachelewagi hawa watoto wa kike hawa. Ogopa sana.
Anayempenda anapenda mwingine, ule mwingine anapenda mwingine, mwingine anapenda mwingine.
Anampenda mwingine ya kutosha.
Ni chain yani.